Ya kukutana makampuni mbalimbali yenye nia ya kuja kuwekeza nchini Tanzania. Tumefanya kikao cha pamoja na kampuni ambazo zinakusudia kuja kuwekeza kwenye sekta ya kilimo kwa kuleta vifaa vya mashine mbalimbali kama matrekta, lakini vifaa vya ujenzi wa barabara. Lakini tumekutana pia na makampuni yanayoshughulikia masuala ya mafuta na gesi ambayo pia na yenyewe yameonyesha nia ya kuja kuwekeza Tanzania kwenye eneo la gesi. Lakini pia tumekutana na makampuni ambayo yanakusudia kuja kuanzisha viwanda kwa ujumla wake kwa ajili ya kuchakata mazao ya kilimo, na makampuni kadhaa ambayo yenyewe pia yameonyesha nia nzuri ya kuja kuwekeza Tanzania. Baada ya kuwa tumemaliza mazungumzo haya, kutokana na mikutano yetu tulivyoendesha kila sekta, wote wamependa kuja kuwekeza Tanzania, kwamba mazingira ni mazuri ya uwekezaji, na sisi tumewahakikishia kwamba Tanzania inayo mazingira mazuri ya uwekezaji. Tutaendelea na kikao kesho ambacho sasa ndio forum ya Afrika na Urusi itaanza. Asubuhi tutakutana na Mheshimiwa Rais kuweza kuzungumza kwa ujumla wake, malengo yake, mpango wake kwa nchi za Afrika, Tanzania tukiwemo, na sisi pia tutachangia kwenye mkutano huo nini tunaona faida tutakayoipata kutokana na kikao hiki kikubwa cha nchi za Afrika ambazo zinatakiwa kufikiwa na nchi ya Russia. Kwa hiyo kikao ambacho kinahusisha wakuu wa nchi, na mimi nimekuja kumwakilisha rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwenye mkutano huu kwa ajili ya kuja kueleza fursa tulizonazo kwenye nchi hiyo na namna ambavyo tutaungana na nchi jirani marafiki wa Afrika kwa ajili ya kufanya programu hii kuwa programu ambayo inaweza ikaleta tija kwenye nchi za